Ni furaha sana kwa Yanga baada ya kupiga TP Mazembe bao 3-1 ndani ya uwanja wa Mkapa hapa Dar es Salaam. Haya ni mashindano makubwa yakishirikishwa katika timu kutoka barani Afrika. Nazungumzia zile timu ambazo zimeweza kutolewa katika hatua ambazo zinashindanishwa kwenye klabu bingwa na kuja kudondokea katika shirikisho. Kwa hiyo klabu ya Yanga imekuwa ni moja kati ya klabu ambayo imeshiriki katika mashindano ya shirikisho na kufanya vizuri kwa mchezo wa hapa nyumbani kwa kufunga TP Mazembe bao 3-1, lakini hapo awali ugenini alipoteza kwa kufungwa bao 2. Kwa hiyo hii imekuwa ni kama kulipiza kisasi kwa kile ambacho walikipoteza kule nje. Katika kundi lao wako nafasi ya tatu, TP Mazembe akiwa nafasi ya pili, lakini Harmonize alitokea katika uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kufanya sherehe ili kuhakikisha basi uwanja na mashabiki wanakuwa na amsha popo lenyewe, kwa sababu Harmonize tunafahamu yeye ni shabiki wa Yanga kindakindaki, iko hivyo, na hata aliyekuwa mpenzi wake Kajala naye pia ni Yanga, kwa hiyo vibe ni lote. Alitokea pale mapema sana na watu walipata burudani ambao waliingia mapema katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini amefanikiwa pia kufika katika chumba cha kubadilishia nguo. Kwa hiyo na amevibe pia na wachezaji wa timu ya Yanga kwa kuwapongeza pia, lakini imekuwa ni vibe kubwa sana kama unavyoona hizo picha hapo. Yani kikweli amezidi kuwapa nguvu sana ya kuendelea kupambana zaidi. Lakini hiyo ni moja kati ya nyimbo yake ya Amelowa, ni remix ambayo I think aliachia kwa target hii ya kuonesha TP Mazembe kwamba kuna balaa huku timu ya Yanga inakuja kuwalowesha. Kwa hiyo TP Mazembe wamelowa kwa bao 3-1. Hizi ni updates ambazo tunakupatia kupitia Emp Digital. Lakini wewe kama shabiki wa Yanga na umefurahia matokeo, basi unaweza kudondosha comment yako hapo kwenye upande wa comment, lakini vile vile hata emoji za kopa kopa, ishara ya kuonesha kwamba Yanga imefanya vizuri, na emoji hizo ni za kijani pamoja na za njano. Hii ni Emp Digital. Kwa taarifa zaidi kaa karibu na sisi kwa kusubscribe.